Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale, amekubali kuweza kujiunga na muungano wa Azimio la Umoja, na ambapo siku ya leo ni kwamba Boni Khalwale ametangaza kushirikiana na mheshimiwa ama aliyekuwa gavana wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Taarifa za ndani zikieleza kwamba sasa hii ni ishara kwamba huenda Boni Khalwale amejiondoa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, na ambapo taarifa zimekuwa zikieleza kwamba sasa Boni Khalwale ataweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti Kakamega ifikiapo mwaka 2027, na hii ni ishara kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ameweza kumsaliti yule ambaye ni gavana wa sasa Fernandes Barasa, ambapo sasa Khalwale na yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Oparanya wamesema kwamba wametupa kando tofauti zao za kisiasa na wamekubali kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, hii ni ishara kwamba sasa huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Fernandes Barasa akaweza kupoteza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ambapo sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ametangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Boni Khalwale kufanya kazi kwa pamoja? Na je, hii ni ishara kwamba sasa yule ambaye ni Boni Khalwale amejiunga na muungano wa Azimio la Umoja na huenda hii ikaweza kumwathiri Rais William Ruto katika eneo la magharibi mwa Kenya? Ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.